Karibu mtazamaji SQF TV, magazeti ya asubuhi ya leo Novemba 26, Jumanne, tuna kesho chaguzi.
Tuna siku moja tu hapo tuingie nani ni nani na nani ametoka.
Kuna ndugu zangu wameamua kuungana sasa. Mambo ni marefu jamani, karibu sana Nipashe Mwanga wa Jamii, tiba mwisho wa alasiri, mikasa kujifungua ndani boti, ndani ya boti, gari, lakini pia kina wakazi 4200 mwokozi wao ni tabibu wa jadi. Endelea katika ukurasa namba 4, ukurasa namba 5.
Kwa hiyo kwa sababu ya watu kufunga hospitali jioni, alasiri ni jioni,
Weekend. Weekend. Ha, tiba mwisho wa alasiri. Mimi nimesema nini?
alasiri ni saa 9 hiyo.
Weekend. Nimesema weekend kumbe ni jioni.
Alasiri ni saa 9. Kwa hiyo kisa kufunga hospitali kweli kabisa
Lakini kwa nini pia wanafunga saa 9? Mbona kuna hospitali zingine zinakaa?
Na kawaida hospitali inatakiwa, yawezekana ni zahanati, lakini pia lazima kuwepo na shift bwana.
Yeah. Yes. Lakini pia watu 9 wafa baada ya makazi kusombwa na maji.
Wapi huko?
Habari unapata katika ukurasa namba 6. Habari tutazidi kusoma pia katika gazeti la Majira imeandika hivi. Lakini pia Samia, nyumba za ibada zijenge imani, si ngome ya vurugu. Gazeti la Nipashe limeandika hayo.
Tutumie nyumba zetu za ibada vizuri, maana yawezekana tukawa tunatumia kivuli cha nyumba za ibada kutangaza mambo yetu binafsi.
Sawa, gazeti la Majira pia linasema mafuriko yaua watu 9 wa familia moja ni kufuatia mafuriko yaliyosababisha mto kuhama njia yake. Juhudi za uokoaji zaendelea, miili 7 ya opolewa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4.
Basi wana familia zilizofikwa na hilo tatizo, Mungu aendelee kufariji ndugu hao.
Familia zao. Lakini pia katika gazeti hili la Majira nikimalizia habari nyingine hapa inasema taarifa za rushwa ya ngono zaipasua kichwa TAKUKURU. TAKUKURU tena. Taarifa za rushwa ya ngono zaipasua kichwa TAKUKURU. Sawa, TAKUKURU anahusika na masuala yote ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa.
Ya rushwa. Na rushwa. Mimi mtazamaji nagusa gazeti la Tanzania Leo, anasema Makalla afichua mazito Chadema. Ni siku ya mwisho leo.
Kujinadi.
Siku ya mwisho ya kumwaga sera.
Sera zako ni zipi?
Anasema aeleza mkwamo wao kwenye uchaguzi, asema waliwekeza katika maandamano. Hii tunaipata katika ukurasa namba 3 kwamba wao bwana kuandamana sana kumewafanya wakwame.
Wakwame kwa vitu vingi, hata na wafuasi pia ama?
Basi bwana. Lakini habari nyingine hapa katika gazeti la Tanzania Leo anasema Jumatano ni mapumziko, wote tushiriki uchaguzi. Hayo ni maneno ya Rais Samia. Na habari ya mwisho kabisa katika gazeti la Tanzania Leo nagusa hapa, anasema CCM kuhitimisha kampeni zake kwa kishindo leo.
Ndio.
Ni mambo ya patashika nguo kuchanika. Lakini nagusa gazeti jingine hapa, gazeti la Jamhuri. Bwana Jamhuri anaka usemi katamu sana, tunaanzia walipoishia. Anasema toto afya ya doda. Haya ni masuala ya bima hayo. Toto afya ya doda, anasema kigezo kigumu cha usajili kilichowekwa na NHIF chazua malalamiko. Shule za ingiza majina ya wanafunzi hewa ili kutimiza masharti. Hadi sasa wanafunzi waliosajiliwa kwa hiari ni 57,961.
Jamani, yale yale tena narudiwa.
Yale yale. Lakini hii mgogoro wa bima ya afya si tulishamaliza kipindi fulani.
Bado haijamalizika. Mambo ni mengi, kila mtu anajitokeza na ya kwake.
Tanzania ni kubwa sana. Habari nyingine bwana hapa katika ukurasa namba 16 anasema mmiliki jengo la Kariakoo adakwa.
Si nilisikia amekimbilia nje.
Bwana we adakwa.
Huko nje pia amekamatwa ama? Au alikuwa nje ipi?
Kuna wengine tena nikasikia Kuna wengine nikasikia fununu anasema mmiliki bwana ni Fidodido Waziri.
Au nje ya mkoa wa Dar es Salaam? Sawa, tuachane na hayo. Sawa, nikimalizia gazeti la Mwananchi dakika za majeruhi, viongozi ACT Wazalendo, Chadema na CCM wakabana leo mitaa kusaka kura, ambapo pazia la kampeni kufungwa rasmi leo.
Lakini wapangaji hawa wanaweza kufanya nyumba itaifishwe.
Haya ni mambo ya madawa ya kulevya. Ni jana hapa wapambanaji na wadhibiti wa madawa ya kulevya walisema mpangaji atakayekutwa na madawa ya kulevya ile nyumba bwana
Itaisha.
itataifishwa. Sasa sijajua mmiliki atakuwaje, atakuwa kwenye hali gani? Nadhani hii kitu iangalie upande wa pili.
Sawa.
Kama wewe umepanga kwangu alafu wewe ukutwe na madawa ya kulevya, nyumba yangu sasa inahusiana vipi hapo?
Kwani wewe si umepanga, si ulikuwa unajua kabisa una tatizo hilo, kwa nini unakuja kutumia kwenye nyumba yangu? Kwani si unajua kabisa madawa ya kulevya sio salama kwa afya?
Sasa kwa nini nyumba yangu itaifishwe? Kwani nyumba yangu ndio imeleta madawa ya kulevya?
Mimi si ndio niliokupangisha, lazima nikukague from the beginning.
Sasa hapana, hamna mnati kwamba eti mtu akiingia kwenye kupangisha unaanza kumkagua.
Wasituletee matatizo tafadhali. Usituletee matatizo. Nyumba tunajenga kwa tabu. Watu wanakwambia kujenga nyumba ni very simple, lakini when you start,
Ni hatari sana.
utaelewa. Sawa, tukutane jamani tarehe 16 hadi tarehe 20 Desemba pale CDA Pasiansi Mwanza kwenye upasuaji wa watoto wenye mdomo wazi.
Pasiansi Mwanza na
Hakikisha unafikisha mtoto wako siku moja kabla, mwambie ndugu yako, ndugu yako mwambie mtu mwingine, ili shughuli hii iende fresh kabisa.
Sawia sawia, lakini tukumbuke ya kwamba Februari ni karibu sana, tutakuwa pale Gran Melia hoteli kwa ajili ya the Arusha Emergency Medicine Conference.
Ndio. Yes.
Na hii bwana itakusanyisha watu mbalimbali, wababe, wabobezi wa huduma ya dharura kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Lengo letu ni kujifunza na kujikomaza kuhusiana na huduma ya dharura, na ukihitaji kujisajili, maana hii inahusisha kila mmoja bwana, inamhusisha mwanahabari, inamhusisha mwalimu, inamhusisha mfanyakazi wa ndani, inamhusisha mfanyakazi wa ofisi yoyote ile, inamhusisha askari anaye askari barabarani, hata askari polisi wa kawaida, lakini pia inahusisha watu wa afya, kada zetu muhimu kabisa hizi.
Ndio. Trafficking.
Na hivyo ukihitaji kujisajili basi waweza tembelea tovuti ya www.samequalitiesfoundation.org na utakutana na usajili hapo. Na ukihitaji basi mawasiliano yoyote, kuuliza swali lolote, waweza kutupigia simu nambari 0766 177 246 au waweza kututafuta kwa WhatsApp namba 0759 999 888.
Sawa, mimi hapa ninaitwa Pendo Godson, nikutakie asubuhi njema.
Na langu jina ni Elitwaza Togolani. Kwa heri.